Maisha yako. Kuna kitu Bwana anafanya ndani ya maisha yako. Inua tu mikono mbele za Bwana. Lift one before the Lord. Inua tu mikono kwa Bwana. Inua tu mikono mbele za Jehova. Inua tu mikono. Inua tu mikono hivyo mbele za Bwana. Father, in the mighty name of Jesus. Inua tu mikono hivyo kwa Bwana. Oh, inua tu mikono hivyo kwa Bwana. Hivyo tu juu kabisa. Nataka Mungu aone mikono yako hiyo. Father, in the name of Jesus. Mfalme wangu, nimefanya langu siku ya leo, yaliyobaki ni yako sasa. Mfalme wa rehema, in the mighty name of Jesus. Ninaamurisha kwa miguu hii, hii miguu, my Father, ingine ililaaniwa, ingine ilitamkiwa maneno mabaya, wengine waliambiwa mahali mtaenda hamtafanikiwa, wengine waliambiwa mahali mtaenda hamtaona mbele, wengine aliambiwa hiyo ndoa yenye umeingia haitafaulu, wengine aliambiwa hiyo ndoa yenye umeingia itaanguka mapema, wengine aliambiwa hiyo kazi uko nayo haitapanuka, wengine aliambiwa huduma yako haitaenda mbele. Right now in the name of Jesus, ninatoa hizo nuksi kwa hizo miguu, ninaziondoa nuksi kwa hiyo miguu, ninaondoa hizo nuksi kwa hiyo miguu, ninaondoa hizo nuksi kwa hii miguu katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yako, kila matamshi yaliyotamkwa juu ya maisha yako, ukaambiwa ukipata ndoa haitaendelea, ulitamkiwa, aidha ulitamkiwa na mzazi, aidha ulitamkiwa na ndugu, aidha ulitamkiwa na rafiki, aidha ulitamkiwa na mjomba, aidha ulitamkiwa na nani, leo ninatoa hizo nuksi, ziondoke kwa miguu, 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 ziondoke kwa miguu. Natakasa hiyo miguu na moto, naitakasa hiyo miguu na moto, naitakasa na moto hiyo miguu, naitakasa na moto leo, naitakasa na moto wa Roho, naitakasa na moto hiyo miguu, naitakasa na moto hiyo miguu, naitakasa na moto hiyo miguu, ikatakaswa, ikatakasike, ikatakaswa hiyo miguu sasa, itakaswe na moto wa Bwana, itakaswe hiyo miguu, itakaswe hiyo miguu, itakaswe hiyo miguu, itakasike in the name of Jesus. Naiosha, naiosha, naitakasa, naitakasa in the mighty name of Jesus. Naondoa hizo nuksi, naondoa hiyo magonjwa, naondoa hiyo maneno yaliyotamkwa, naondoa hiyo kila kitu. Wewe unazunguka upate kazi, naondoa hiyo nuksi, naiondoa, naiondoa. Roho ya biashara haupati customer, leo nimeondoa in the name of Jesus, nimeondoa. Wewe unafanya kazi haulipwi mshahara, in the name of Jesus, nimeondoa siku ya leo, nimeondoa hizo nuksi, nimeondoa hiyo nuksi, nimeondoa hizo nuksi, nimeosha leo kwa damu ya Yesu, itakasike, itakasike, itakasike hiyo miguu, ioshwe na moto wa Bwana, ioshwe na moto wa Roho. Roho afanye kazi kwa hiyo miguu, Roho afanye kazi kwa hiyo miguu, Roho afanye kazi kwa hiyo miguu. Roho Mtakatifu.
Usichoke, usichoke kabisa. Mfalme Mungu wa Israeli, natamka kama vile Musa alivyotamka juu ya nyumba ya Israeli. Alisema ile nchi mliambiwa mtamiliki ndio ile, na nyinyi lazima mtaingia. Mfalme Mungu wa Israeli, zile miliki ulizotuahidi hapa duniani tusimiliki, ninanena kwa jina la Yesu Kristo, watu wako hawa wakasimiliki, wakasipokee, wakasipate in the mighty name of Jesus. Atakaye walaani akalaaniwe, na atakaye wabariki akabarikiwe, katika jina la Yesu Kristo. Nimewabariki siku ya leo na nikitangaza upendo juu ya maisha yao in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Chukua sadaka yako sasa na fungu lako, tukamalize ibada. Nimemaliza yangu mimi, hakuna leso. Chukua sadaka yako. Kuna wale niliwafunza katikati ya wiki pia wanajua kile niliwafunza. If you are there, mnakumbuka niliwafunza nini? Sitaki kuregesha hiyo. Sadaka yako, fungu lako la kumi. Tumtolee Bwana kwa ajili ya ibada hiyo imeisha. Ukichukua sadaka yako uje uweke hapo. Oh God. Wacha nituombee zaka na fungu la kumi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya matoleo haya, mfalme wa Israeli. Ninaibariki leo katika jina la Yesu, nikitangaza mfalme, isimame kama dhabihu, isimame kama dhabihu na sadaka mbele zako kwa niaba ya ibada ya siku ya leo. Naomba ikaipokee kama manukato, my Father, isimame kama sadaka na dhabihu kwa niaba ya ibada hii, mfalme wangu, kwa ibada hii tunaitolea zaka katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfalme ukaibariki, ukaibariki katika jina la Yesu, ukaipokee mfalme wa falme kupitia damu ya mwana kondoo. Asante Bwana wangu Yesu, kupitia kibali na uwezo wa damu ya thamani. In Jesus mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe.